Kinajipambanua katika mambo mawili makubwa. Moja ni kuhimiza, kusimamia na kuendeleza maadili mema, mawazo ya kujenga na mitazamo chanya inayohakikisha ujifunzaji na ujifunzaji bora kwa wanafunzi, na vile vile unahakikishia umma kuwa wahitimu wanaotoka hapa watakuwa ni raia wema. Pili, tunajipambanua kwa kufundisha, kama nilivyosema, wanafunzi wetu wote ubunifu na ujasiriamali kwa madhumuni ya kuwasaidia na kuwawezesha wahitimu waweze kujiajiri na kuzalisha ajira, na kwa hiyo kuchangia katika kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa wahitimu wa vyuo vikuu. Niseme tu chuo saizi kina wanafunzi 4,500 katika skuli zake tano ambazo ni skuli ya masomo ya biashara, skuli ya masomo ya teknolojia, skuli ya teknolojia za kidijitali na mabadiliko, skuli ya elimu na makuzi ya binadamu, skuli ya insia na sayansi ya jamii na skuli ya na haki. Na kupitia hizo skuli tano tunazalisha wataalamu katika maeneo tofauti, ikiwa ni pamoja na biashara, elimu, teknolojia ya habari, wanasheria. Na mwisho naomba nitoe tu shukurani kwamba chuo kikuu kimefikia hatua ya kupandishwa hadhi kufikia chuo kikuu kamili kinachoitwa Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam, kwamba Tume ya Vyuo Vikuu ambayo inasimamia vyuo vikuu vyote Tanzania imefanya kazi yake vizuri sana na matokeo ndio hayo. Kwa jitihada zetu za kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale maagizo ambayo wanatoa na kufuata usimamizi unaoendeshwa nao, ndio imewezesha chuo hiki kuweza kuendelea kufikia hata kupanda hadhi. Lakini pili, tunashukuru sana maana TUDAKO ilikuwa ni chuo kishiriki chini ya Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa Tumaini Makumira, wa Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira, baraza la Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira na Senate kwa malezi yao mazuri na yenye tija ambayo yamewezesha chuo hiki kuweza kukua na kufikia hatua ya kuwa chuo kikuu kinachojitegemea. Lakini tatu, muhimu sana, tunashukuru sana sana uongozi wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani chini ya Mhashamu Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa bodi katika miaka hiyo yote 20 na miezi 9. Tunashukuru wakuu wa majimbo, tunashukuru wachungaji, tunashukuru washarika ambao wametoa mchango mkubwa sana kukiwezesha chuo hiki kuweza kuendelea na kufikia hapo moja kwa moja, lakini kwa kupitia mfuko wa elimu wa diocese ambao ulifanya kazi kubwa ya kukinusuru chuo hiki kilipokuwa na matatizo ya fedha na kukiwezesha kiweze kuendelea hata kufikia hatua ya kuweza sasa kupanda hadhi kuwa chuo kikuu kinachojitegemea cha Tumaini Dar es Salaam DARTU. Lakini vile vile tunawashukuru sana sana viongozi waliotutangulia iliyokuwa TUDAKO kwa kazi nzuri walioifanya. Tunamkumbuka Profesa Mmari, tunamkumbuka Profesa Minga na waliokuwa wanasaidiana nao, lakini tunawashukuru sana wafanyikazi wote wa TUDAKO na wanafunzi vile vile. Na sasa tunawashukuru wale ambao tunao sasa katika chuo kikuu kipya cha DARTU. Na mwisho ni muombe mwenzangu aelezee zaidi kuhusu mahakama igizi ambayo itafanyika kesho mara tu baada ya ibada ya shukurani.
Mkuu wa chuo upande wa taaluma, tafiti na huduma za kitaaluma, na kama alivyokwisha sema makamu mkuu wa chuo, tuna Tukio hilo la uzinduzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam, Dar es Salaam Tumaini University au kwa kifupi DARTU. Na kama alivyoeleza, siku ya Alhamisi tarehe 18 kuna hayo matukio mawili, na mimi sasa nazungumzia tu hilo tukio la pili ambalo ni linahusu mahakama igizi. Mahakama igizi au kwa lugha ya Kiingereza moot court ni mahakama inayoendeshwa kwa kuigiliza kikamilifu yale mambo yanayofanyika katika mahakama za kawaida au za kiuhalisia. Lakini ni sehemu ya mafunzo ya wanafunzi wanaosoma shahada ya sheria na hata shahada ya pili kwa maana ya masters na shahada ya awali kwa maana ya bachelor. Wanashiriki katika kutengeneza, kuonesha umahiri wao katika yale walioyajifunza, sasa kuyaweka katika vitendo kwamba wakiwa wataalamu wangetegemewa wafanyeje katika kuendesha kesi mbalimbali. Na hivyo baada tu ya ibada hiyo ya shukrani kama alivyozungumza makamu mkuu wa chuo, kutakuwa na hiyo mahakama igizi ambayo mgeni rasmi atakuwa ni Profesa Zakayo Lukumai ambaye alikuwa mkuu wa chuo cha sheria au mafunzo ya sheria kwa vitendo au Law School of Tanzania, lakini sasa ni mtumishi pale, shamaliza muda wake. Na katika mahakama hiyo igizi kutakuwa na kuigiza kwamba kuna mtu anaitwa Hamoni Audax ambaye anatuhumiwa kukutwa na nyara za serikali kwa maana ya ngozi mbili za chui zenye thamani ya shilingi milioni 20 ambazo ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo anashtakiwa kwa ajili hiyo kwa kuwa amekutwa hivyo bila kuwa na leseni wala kibali chochote au halali mwingine wowote wa kuwa na vitu hivyo ambavyo ni nyara za serikali. Na hivyo kwa namna hiyo anaonekana kwamba amekiuka sheria. Sasa kwa hiyo kutakuwa na mahakama hiyo kwa maana ya kwamba kuna jaji na wasaidizi wake, halafu kuna upande wa mashtaka ambayo inakuwa na mawakili kadhaa wa upande wa jamhuri, na kuna upande wa utetezi ambao utakuwa na mawakili kadhaa wa upande wa utetezi, na hivyo wataweza kuendesha kesi hiyo. Na kama nilivyotangulia kusema, lengo kubwa ni kuonesha umahiri wa mafunzo wanayoyapata wanafunzi darasani, na kwamba sasa kumbe wanaweza kuonesha kwa vitendo yale waliojifunza darasani. Ni njia moja ambayo inatumika sana katika taasisi za elimu ya juu, hasa kwa wanasheria, kuonesha kwamba wamefahamu yale wanayofundishwa darasani. Na kwa hiyo watu wote wanakaribishwa baada tu ya ile ibada ya shukrani, watu wote wanakaribishwa kushiriki katika mahakama hiyo igizi. Asanteni sana.